Zipo video ambazo zinamwonyesha mkuu wa wilaya Namtumbo akishiriki katika shughuli nzima ya upandaji miti kiwilaya iliyofanyika katika wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, ambapo mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Ngollo Malenya ambaye ndiye mgeni rasmi katika uzinduzi huo wa upandaji miti, uzinduzi uliopewa jina la wiki ya upandaji miti wilaya ya Namtumbo. Sasa tunaona mkuu wa wilaya akishiriki zoezi hilo ambalo limefanyika kwa sehemu kubwa katika mazingira na maeneo ya Namtumbo, ikiwemo maeneo ya shule za msingi, maeneo ya shule za sekondari, na baadaye aliongoza pia zoezi hilo mpaka kwenye kituo cha polisi cha Namtumbo, ambapo pia tulijionea jeshi la polisi wakiungana na wananchi pamoja na viongozi mbalimbali walioshiriki upandaji miti katika eneo hilo. Sasa mkuu wa wilaya ya Namtumbo Mheshimiwa Ngollo Malenya alieleza namna na umuhimu wa utunzaji wa misitu pamoja na uoto wa asili.
Wilaya yetu ya Namtumbo ni kati ya wilaya ambazo ni watunzaji wa mazingira wazuri. Kwa hiyo na ndio maana tumeweza kupata mpaka mwekezaji wa hewa ya ukaa. Lakini vile vile sisi ni wakulima wakubwa. Huko mashambani tunapata mashamba pori ambayo tunapoteza miti mingi sana. Kwa hiyo hiyo inaweza ikaleta athari za baadaye. Kwa hiyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira, tukizingatia sisi ni wilaya ambayo pia inachangia maji kwenda kwenye mto Rufiji kwenye ule mradi wa kimkakati 19%, kuhakikisha kwamba ule mradi usiweze kufeli, upate maji ya kutosha kwa ajili ya kuweza kuhudumia wana wa Tanzania na kupata umeme wa bei nafuu.
Selous TV tulizungumza pia na kamanda uhifadhi wilaya ya Namtumbo Vincent Walter, na alisema changamoto ambazo wanakabiliana nazo kama TFS, wakala wa huduma za misitu, katika kulinda mazingira ikiwemo misitu na uoto asili katika mazingira na maeneo ya Namtumbo.
Uhifadhi wilaya yetu na changamoto kubwa sana ya ukataji wa miti kiholela, hususani kwa shughuli za kilimo. Kwa hiyo kwa kuanzisha programu hii au kwa mwendelezo wa programu hii ya kugawa miche bure kwa wananchi itasaidia kwa kiwango fulani kuweza kurudisha ile miche ambayo inapotea kwa uanzishaji wa mashamba mapya.
Meneja mradi endelevu wa Mantra Bwana Majani Wambura anaeleza namna kampuni hiyo ya Mantra ilivyojipanga katika kulinda na kutunza mazingira katika wilaya hiyo ya Namtumbo.
Zima la upandaji wa miti. Lakini pia sheria inatambua kampuni yoyote kama individual, kama mtu. Kwa hiyo pia ni wajibu wa kampuni yoyote ile kuhakikisha kwamba tunashiriki katika kutengeneza jamii yenye mazingira rafiki na katika kutengeneza jamii pia ambayo itakuja kutunza mazingira huko mbeleni. Kwa hiyo ni wito wangu kwa kampuni zote ambazo zipo katika wilaya hii ya Namtumbo, lakini pia Tanzania kwa jumla, tuweze kushiriki katika masuala mazima ya mazingira.
Fredrick Mwasimba, huyu ni mwanafunzi wa kidato cha tano, anajaribu kutueleza umuhimu wa misitu endapo kama itatunzwa ipasavyo.
Miti inapelekea uzalishaji wa hewa, lakini pia mabadiliko ya hali ya hewa tunaweza kuyakataa kabisa. Kwanza utokeaji wa mvua. Tukiwa na miti mvua inaweza ikatokea, na tukiwa na miti ile hali ya hewa inakuwa ni tulivu kabisa.
Endelea kufuatilia Selous TV Instagram, Facebook na Twitter kama Selous FM TZ na YouTube tunapatikana kama Selous TV. Mimi naitwa Kristo Mjoni.
Selous TV, tupo pamoja.